Tiba inayotolewa kwa wagonjwa wa saratani huwa ni kupitia dawa au kuchomwa kwa miale ya umeme ama radiotherapy. Baadhi ya wagonjwa hulazimika kutumia tiba aina moja ama zote mbili, lakini mara nyingine madaktari huwashauri wagonjwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa sehemu ya mwili iliyoathirika. Nimrod Taabu ana maelezo zaidi kwenye sehemu ya pili ya makala Kovu la Saratani.
Mtaa wa Githurai viungani mwa jiji la Nairobi. Ninajumuika na Ruth Wanjiku mwenye umri wa miaka 22. Anatembea kwa ustadi na mikongojo yake. Hatua kwa nyingine, haonekani kuyumbayumba, ishara kuwa amezoea hali yake hii. Ili uingie nyumbani kwake, lazima upande ngazi hadi ghorofa ya pili. Ni zoezi analofanya bila hofu wala kusita. Baada ya kuingia nyumbani kwake, Ruth ananisimulia kisa chake. Alianza kuugua saratani ya mifupa akiwa na umri wa miaka 19.
Nikaenda saa kwa superintendent, si unajua ni daktari mkubwa hospitali, alikuwa anaitwa Nyaga. Nyaga akaniambia, sasa Ruth, hakuna option. Nikisoma hii kitu inaonekana imeguza bone, na ukikaa na hii mguu itaingia kwa bone marrow ama itaku affect part zingine. Na sasa tunataka tufanye hii kitu after as soon as possible. Sasa hiyo ni March. Nikamwambia daktari, hebu niende nifikirie. Akaniambia ukienda ufikirie, it will cost you nothing na nitakukata mguu free of charge.
Daktari alimpa motisha, lakini pia alimuonya dhidi ya kupuuza uvimbe aliokuwa nao mguuni.
Hizi ni last year ama 2016?
Hiyo siku sitakagi kuikumbuka juu nakumbuka nilienda kuamka kutoka kwa kitanda ya hosi, nikaenda kukanyangisha miguu yangu so sijui kwenye niko ndo niende choo, nikajipata sina mguu, nikaanguka hapo. Nurse akakuja, niko na bandage, hiyo mguu imefura inatoshana hivi.
Sasa hiyo kuna bandage.
Daktari akaniambia, daktari akarush akakuja akanichukua akanirudisha kwa kitanda akaniambia, kwani kumbuke ulikatwa mguu. So mimi nilikuwa nasikia kama niko nayo 'cause nilikuwa tunasikia iko na nataka kuikanyangisha chini.
Kuanzia wakati huo alijipa moyo kwa kufanya mazoezi na hata kukubali hali yake, lakini kuna wale waliomkejeli.
Upatane na mtoto aseme, mam, huyu hana mguu. Huyo ni mtoto, mamake baada hata amwambie sema pole ama nini, wataenda tu. Upatane na watu wazima, mtu hata kama alikuwa anaenda hii direction na mimi naenda ingine, atasimama akuangalie. Enda kwa mat. Kama siku nyingine nilipanda mat za Umoja, nikakuwa penye nilikuwa nataka kushukishiwa, hawangeshukisha juu ya kanjo. So nikaambia driver, aki nishukishe tu, nitaongea na huyu kanjo juu kwenye utaenda kunishukishia nitawalk sana. Driver aliniambia usiwahi ingia kwa hii gari kiwete.
Mwaka mmoja baadaye, wakati akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, alianza kuugua tena.
Si unajua birthday unamwagiliwa kwa maji. Mi vile nilimwagiliwa maji, nilisikia kifua yangu yote ni kama ime freeze. Siwezi hadi fanya hivi.
Alitafuta ushauri wa daktari, lakini matokeo aliyoyapata yalimvunja moyo.
Imagine sai uambiwe uko na cancer ya lung. You can, I don't know, 'cause ujue mtu akiambiwa na cancer anaonanga it's death.
Alikubali kutolewa pafu lake moja lililokuwa limeathirika, lakini tatizo lingine likajiri.
Nikaambiwa before you start chemotherapy enda upigwe ile ya heart, ile picha ya heart. So nikaenda huko kwa heart nikaangaliwa. So you know the way they do this and wana echo, inaitwa echo. So nikafanyiwa echo ya heart. Wow, thinking that ati kila kitu iko poa, nikarudi tu kufanyiwa, nikaambiwa zitatumwa kwa daktari. So nilirudi nikuja nianzi wangu chemotherapy before the results zitumwe. Kukuja nikawekwa shindano, yani cannula, ndo nianze kuwekwa maji, ndo niwekwe shindano. Niliona daktari amekaa akaniambia, you know what, you have a tumor on your heart.
Kwa sasa anaonekana yuko nafuu, lakini hana hamu ya kurejea kufanyiwa uchunguzi mwingine kujua iwapo bado anaugua saratani. Kutana na Pradox mwenye umri wa miaka 10. Yuko kitandani akiuguzwa na mamake Nancy Atieno. Mguu wake umevimba baada ya kuugua saratani kwa miezi kadhaa.
Saratani ya mifupa ilijitokeza baada ya kuvunjika mguu wakati akicheza mpira. Mamake alishauriwa mapema kuhusu tiba ya chemo, lakini alipuuza.
Kuaccept ati alikuwa na hiyo ugonjwa ilikuwa ngumu, so nilichukua muda kumpeleka hospitali ndio apate matibabu.
Kwa nini ilichukua muda?
Zile treatment plan nilipewa si vitu zingekuwa rahisi kuaccept.
Madaktari hatimaye walimwarifu kuwa hakuna njia nyingine ila upasuaji.
Niliambiwa anafaa afanye chemo, na vile tunavyojua chemo iko na side effects zile mbaya. Then secondly ilikuwa ni amputation, kumaanisha anaenda kupoteza mguu, hiyo mguu, which to me was not easy.
Siku chache baada ya upasuaji, Pradox aliondoka hospitalini akiwa hana mguu wake mmoja. Anaonekana mzoefu wa mikongojo hii, lakini anahofia unyanyapaa atakaporejea nyumbani.
I would say it was okay. I can't really complain. It was okay until when it reached now time for footing the bills, where now I had to run around because it was quite expensive. It wasn't what I expected.
Tulikutana na Pradox hivi majuzi akifanya mazoezi kama njia ya kumpa uzoefu wa kupata nguvu na kutia misuli mwilini. Haonekani kukerwa na hali yake na anaendelea na masomo. Kulingana na madaktari wanaotibu saratani, mara nyingine ni muhimu kutoa viungo vya mwili ambavyo vimeathirika ili kuepuka madhara zaidi. Lakini kuna hali nyingine ambazo zinawatia wagonjwa wengi kiwewe. Mmoja ni Mama Rebecca Kuri ambaye uso wake umeathirika kutokana na saratani. Tiba muhimu kwake ni dawa ya chemo. Daktari aliyemwangalia anasema upasuaji hauwezekani kwa sasa.
The type of cancer she has, adenoid cystic carcinoma, spreads commonly to the lungs. But fortunately, I was just reading her file, it hadn't spread to the lungs. Yeah, but it still has a very high possibility that it can spread to the lungs.
John pia yuko hospitalini. Jicho lake bado linamkera. Mamake mdogo bado hajazingatia iwapo jicho lake litang'olewa kupitia upasuaji au la. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.